Mtazamaji wa TimesMajira, Mamlaka ya Mapato Tanzania yaani TRA imefanya shindano la vilabu vya kodi katika shule za sekondari takriban 50 jijini Dar es Salaam ili kujenga uelewa zaidi kwa jamii katika masuala ya kodi na umuhimu wa kulipa kodi kwa wakati.
Mashindano ya klabu za kodi katika shule tulianzisha kwa lengo KUWAJENGEA vijana wetu uelewa, ili wanapokuwa wanakuwa wakiwa wanafahamu umuhimu wa kulipa kodi na madhara ya kutokuwa makini kwenye ulipaji wa kodi kama taifa. Kwa tuliona kwamba ni vizuri sana tukianza na vijana wadogo kuwajengea msingi, watakuwa wakiwa wanafahamu maana ya kodi, umuhimu wa kulipa kodi na kitu gani kitatupata tukizembea kwenye swala la kodi. Sawa. Sisi kauli mbiu yetu tunasema tulipe kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Alafu tunasema kwa pamoja tunajenga taifa letu. Kwa hiyo kodi zetu ni kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Tunakusanya kodi mbalimbali, maeneo mbalimbali. Lengo kubwa ni kujenga Tanzania yenye heshima, Tanzania inayojitegemea. Kwa hiyo tukishaweza kukusanya kodi, lazima kuwepo na uadilifu wa matumizi. Kwa kama tutakusanya kodi lakini matumizi yetu hayana uadilifu, ina maana hata ile juhudi yetu tunayofanya haitazaa matunda tunayoyatarajia ya kulijenga taifa letu. Kwa ndio maana nilikuwa nimechomekea swala la uadilifu. Ni lazima kama taifa pia tujikite kwenye swala la uadilifu. Tutakusanya kodi kwa ajili ya maendeleo yetu, lakini maendeleo hayatokuja tusipojikita pia kwenye swala la uadilifu.
Na niseme mashindano hayo tumeanza tangu mwaka 2008 na sasa hivi tuko kwenye mwaka wa kama wa 13 hivi. Na tangu tuanze, lengo letu kubwa ilikuwa ni kutumia mbinu hii ya kuelimisha wanafunzi kama njia mojawapo ya kuelimisha Watanzania ili kufahamu masuala ya kodi. Tunafahamu wanafunzi hao bado wako katika shule wanaelimika, lakini wanafunzi hawa wanaishi na wazazi, lakini vile vile wanaishi na jamii. Kwa wanapoelimika wao, tuhakikishe kwamba jamii nayo inaelimika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana unakuta katika shindano hili lina vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha utoaji wa mada zinazohusu kodi mbalimbali. Na lakini kipengele cha pili kinahusu maswali ya papo kwa hapo ili kupima uelewa wao juu ya masuala ya kodi, jinsi walivyofundishwa na walimu wao, lakini pia na maafisa wetu ambao wanalea hizi shule. Lakini kipengele cha tatu cha insha, mashindano katika uandishi wa insha ya kodi, na chenyewe ni kipengele muhimu, lakini chote kinapima uelewa wao na kujenga ufahamu wao kuhusu masuala ya kodi. Lakini kipengele cha mwisho hiki kitahusu masuala mazima ya ukusanyaji wa risiti. Tumewashindanisha shule hizi 50 ambazo zinashindana leo kukusanya risiti. Kwa maana yake ni kwamba katika kufanya hivyo, kila walipotuma kununua kitu au walikuwashirikisha wazazi wao, lazima walidai risiti. Na wanapofanya hivyo wanajenga utamaduni wa kudai risiti au utoaji wa risiti katika biashara. Na hivyo kwa namna moja nyingine jamii inayowazunguka inashirikishwa, lakini pia familia zao zinashirikishwa kwa kikamilifu. Kwa ujumla tuseme tunajenga utamaduni wa ulipaji kodi kwa hiari, lakini vile vile ufahamu wa masuala ya kodi katika umri mdogo, ili hatimaye tuwe na raia wema ambao wanalipa kodi kwa hiari. Tumeona matokeo ni chanya sana, kwa sababu miaka hadi miaka tumeona makusanyo yakiongezeka. Tulitoka mbali sana, na ukiangalia kwa miaka hivi karibuni, ukiangalia kuanzia mwaka 2015 makusanyo tulikuwa chini ya trilioni 1. Sasa hivi wakati mwingine tunafika mpaka trilioni 2. Kwa hiyo unaona kwamba ukuaji wa makusanyo una mahusiano moja kwa moja na elimu inayotolewa, ikiwemo elimu hii tunayotoa kwa wanafunzi ambao baadaye wanakuwa wafanyakazi, wanakuwa wafanyabiashara, lakini pia wanakuwa sehemu ya jamii ya Watanzania, na wanaposambaa kote kote nchini, maana yake ni kwamba elimu izidi kuenea na watu wanazidi kuwa wazalendo katika ulipaji wa kodi.
Nizungumze hili kwamba kwanza niwapongeze sana TRA katika kulianzisha hili. Kweli kauli ya samaki mkunje angali mbichi hapa linaonekana. Kwa hiyo TRA ongereni sana. Lakini kimsingi tukicho kikubwa kwamba TRA wanachokifanya hapa na sisi watu wa elimu Tunaona TRA wanakwenda yani mileage, nikiwa na maana kwamba wanapomwelimisha huyu mtoto, hii tu si tu kwamba atajibia maswali yake katika topics mbalimbali, isipokuwa huyu sasa atakuwa ndio mwelimishaji mkubwa katika jamii. Sasa baada ya miaka kadhaa, kodi wala watu hawatawindwa kama wawindavyo wanyama kwamba kalipa kodi. Itakuwa kodi sasa ni willing ya mtu kusema nina mali hii inatakiwa ilipiwe kodi, anakwenda mwenyewe kujipeleka na wala hatoficha. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana hawa watoto walichokijenga hapa. Hawa watoto unavyowaona pale, hawa watoto wana college kubwa ya kumwelimisha hata mzazi. Mzazi na jamii, na pale anapoona anapotoka katika umri ule, yeye kwanza hatopotoka. Vipo vitabu vya dini mbalimbali vinasema mlee mtoto katika mwenendo mema, kwa maana ataifanya ile na hatoiacha milele. Kwa hiyo na hawa watoto katika maadili mema, katika kodi, hawataacha haya. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na sisi kama elimu tunasema kilichofanyika kwetu sisi ni safi kabisa, kwa sababu sisi kama walimu tuna nyanja kama tatu hivi. Tuna nyanja moja inaitwa cognitive domain, tuna psychomotor domain, tuna affective domain. Hizi zote nyanja tatu, moja ni cognitive, maana yake akili, kiakili utamjenga, lakini psychomotor kutenda atatenda. Hii ya tatu ambayo inamfanya abadili mwelekeo na abadili behavior yake, yani tabia, sasa atakuwa mlipa kodi mzuri. Tunaanzia pale na yeye ataenda kuwajenga wengine. Kwa hiyo sisi kwenye elimu tunaamini sana katika nyanja hizo tatu. Tukimjenga binadamu katika nyanja tatu na hatimaye akazifuata zilivyo, itakwenda vizuri. Nyanja hizi unaweza ukazitofautisha. Mtu mwingine amesoma profesa, lakini anaweza akabehave as if hajafanya nini? Ina maana elimu aliyopata haja change, hajabadilika kwenda inavyotaka. Na unaweza kukuta mwanasaikolojia mzuri tunategemea yeye ndo awe mnasihi, anafariki kwa kujinyonga. Ni hatari kwa msongo wa mawazo. Kwa hiyo hapa katika kodi affective domain tunaijenga hapa, ambayo ni rahisi kabisa, anakunjwa samaki angali mbichi kabisa, tumie nguvu nyingi.
Kimsingi Taasisi ya Elimu Tanzania imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na TRA, Mamlaka ya Mapato, na kumekuwa kuna hayo majadiliano ya kuingiza au kuchopeka kwenye mitaala, kwa sababu sisi tunaandika mitaala na vifaa vingine vyote vya kielimu kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari mpaka vyuo vya ualimu. Kwa hiyo mitaala yetu yote ina reflect masuala ya uelewa wa mwanafunzi katika masuala ya fedha na kodi, ila bado kuna vipengele ambavyo tunataka vijitanabaishe vyenyewe kwenye mtaala kabisa, kuwe kuna mada kubwa, mada ndogo ambayo itamjengea mwanafunzi umahiri wa ukusanyaji kodi, ulipaji kodi na masuala yote yanayohusiana na uelewa masuala ya kifedha. Kwa hiyo kuna mazungumzo yalianza huko zamani na yanaendelea pia kuhusiana na namna ya kuchopeka sasa hizo mada za fedha na kodi katika mitaala yetu, na yapo maeneo mengi ambayo yameainisha hayo masuala, lakini tunataka sasa tuyalete yawe ni mahiri zinazoonekana ambazo zinapimika kwa mwanafunzi kama ambavyo tumeendelea kuona katika tamasha letu linaloendelea. Kabisa, kwa sababu kama utaona hawa ni wanafunzi ambao wanatumia vifaa vya kielimu ambavyo sisi TETI au Taasisi ya Elimu Tanzania tunaandaa. Kwa hiyo moja kwa moja kuna athari chanya ambazo zinaonekana kupitia mitaala na vifaa vya elimu ambavyo tumeandaa, na hivyo kama hilo likija litaongeza ile chachu ya wanafunzi kuelewa, kufungua uelewa wao zaidi katika masuala ya fedha, kodi na kadhalika, ili mwisho siku kile kinachochangiwa katika taifa kiwe kikubwa. Kimsingi sisi tunapotengeneza umahiri wa mwanafunzi tunamjenga kuanzia elimu ya awali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavichopeka kuanzia akiwa ameanza elimu ya awali, anakuja msingi, sekondari, mpaka anapoenda katika vyuo vya kati na baadaye vyuo vikuu. Kwa hiyo ni wazi kabisa itaanzia elimu ya awali kupanda, kwa sababu hata mtoto ambaye ana miaka 5, 6, 7 bado kuna namna ya kumuelewesha ajenge uzalendo wa taifa lake katika kulipa kodi na kadhalika. Kwa hiyo linawezekana hilo.
Nao wanafunzi ambao wameshiriki mashindano hayo wamefurahishwa na zoezi zima, kwani imekuwa ni moja ya njia ya wao kutoa elimu hata wanapokuwa nje ya shule kwa kueleza umuhimu wa kulipa kodi na faida zake katika jamii na namna itakavyowajenga wao kama wazazi na walipa kodi wazuri wa baadaye.
Kwa majina ninaitwa Imani Christopher Kazinja, ni mwanafunzi kutoka St. Joseph Cathedral High School, ni mwanafunzi wa EGM. Mafunzo haya ya TRA yanatusaidia sisi wanafunzi kwanza kutuweka tuwe tunafahamu umuhimu wa kodi tunazozilipa. Kwa maana gani? Kumekuwa kuna tatizo kubwa na changamoto kubwa ya Watanzania wengi kutokufahamu Matumizi ya kodi au hawaelewi kwa nini wanalipa kodi. Lakini kwa sababu tunapewa hii elimu wakati bado tuko shuleni, inatusaidia kwa hata tukimaliza shule tunajua nini umuhimu wa kodi na kwa nini tulipe kodi ya hiari na kodi inayotakiwa. Nimeshakuwa balozi wa kulipa kodi kwa sababu nishajua umuhimu wa kodi nikianza na nyumbani kwanza, kwa sababu baba yangu na mama yangu pia wanafanya hizo shughuli ndogo ndogo na nini. Tumekuwa mstari wa mbele kuhimiza katika utoaji wa kodi, lakini pia utoaji wa risiti za TFDA, kwa sababu pale unaangalia na kiwango halisi cha kodi, sio kwamba mimi kama muuzaji nitaibiwa au yule mnunuaji ataibiwa.
Haya mashindano yamefanya wanafunzi tuwahamasishe hata wazazi wetu, tuhamasishe jamii kuhusu swala la ulipaji wa kodi kwamba linasaidia katika huduma za kijamii za kila siku tunazozifanya, zinatusaidia katika huduma zetu za kijamii kama vile kujenga mahospitali, kulipa wanajeshi na vitu mbalimbali. Umuhimu mwingine wa mashindano ni kukuza uelewa wa wanafunzi katika masuala ya kodi ili waje kuwa watumishi wazuri wa kwenye kodi baadaye. Umuhimu wa haya mashindano ni pia kuelimisha jamii katika ulipaji wa kodi na kwamba kodi ina umuhimu na kuelimisha jamii kwenye mambo ya kodi, wasichukulie kwamba ni mambo ya watu wengine, ni wajibu wa kila mmoja kulipa kodi nchini Tanzania.
Wametuletea mashindano shuleni kwa ajili ya kutubusti sisi ili tuje kuwa walipa kodi wazuri, tofauti na wenzetu ambao wao walikuwa wanakosa elimu hii, kwao wakawa wanasuasua katika kulipa kodi, wakaona kwamba wananyanyaswa na serikali. Kwa mimi kwa kutumia elimu hii natumaini kwamba nitakuwa ni mlipa kodi mzuri, sababu nina elimu na najua nini kinachofanyika. Mimi kwanza kabisa ninaanza kwa wazazi wangu. Kila siku nakuwa naambia, naelekeza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na kodi, lakini pia kuna yale makaratasi ambayo tunakuwa sisi tunapata tunasoma. Kwa hiyo kama nikikutana hivi na mtu naambia ambaye namjua, naambia wewe ni mfanyabiashara kama tuseme wa kitu fulani hivi, kwa hiyo nakuwa nampa yale makaratasi anakuwa anasoma. Lakini pia vile vile siwezi kumuhusia kuhusiana na ulipaji wa kodi, kwa sababu hata sisi hatuwezi kwenda shule bila hizo kodi. Ndio zinazotumika kujenga barabara zetu, hospitali kama hivyo.
Hata hivyo, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeendelea kuwataka Watanzania kuendelea kulipa kodi kwa wakati ili kuendelea kuwa na uchumi ulioimarika kwa maslahi ya taifa kiujumla kwa sasa na hata baadaye. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya TimesMajira TV na kuendelea kusoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mimi ni Angela Mazula na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo. Endelea kutazama TimesMajira TV.